Inazungumzwa usiku wa deni haukawii kukucha, kumekucha. Ripoti ni kutoka dimba la soka hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ni dimba ambalo leo hii tunategemea litapokea mchezo wa kibabe wa CRDB Federation Cup, na huyu si mwingine Simba Sports Club akiwa anakutana na Coastal Union wana Mangushi. Tunategemea macho na masikio ya wapenda soka wengi yatakuwa kutoka hapa mkoani Arusha. Tunategemea mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, lakini mchezo wa kuheshimisha vilabu hivi viwili. Ni hatua ya nusu fainali la michuano ya kombe la FA. Nini kinakwenda kujiri hapo baadaye katika dakika 90 sifahamu zitakuwaje. Wadau wengi wa soka wanatamani kushuhudia mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Nusu fainali ambayo imechangamka kweli kweli ya michuano ya CRDB kama ambavyo unatazama na sisi Global TV mapema kabisa tumewasili hapa kuhakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia kwa wakati kabisa kabisa mubashara. Na mimi Cosma Constantino, picha nzuri kabisa ipo inachukuliwa na bwana Idrisa. Tazama hali ilivyo kwa sasa, nikitazama ni saa 6 na dakika zake. Mashabiki wapo kwa wingi kweli kweli, wako tayari kutazama mtanange huo ambao tunatarajia kushuhudia mtanange wenye kuvutia na wenye ushindani kama ambavyo nimekwisha kuzungumza hapo mwanzo. Nini wanamangushi wanakwenda kutazama hapo baadaye wanapomtazama mpinzani Simba Sports Club, huku akiwa na historia nzuri katika dimba hili. Miaka mitatu iliyopita akiwa amecheza fainali ya kibabe dhidi ya Young Africans hapa ya CRDB Federation Cup katika dimba hili hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mchezo mgumu mno mpaka mikwaju ya penati baada ya kufungana 3-3 mikwaju ya penati, huku anakuja kuondolewa Coastal Union. Tukiachana na hiyo rekodi, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara wamekuwa wakitumia uwanja huu kwa msimu uliopita. Rekodi nzuri kabisa kwa wanamangushi, wamekuwa wakionyesha kwamba dimba hili kwao halijawasaliti. Upande wa Simba Sports Club naweza kusema kwamba si wakati mzuri sana kwao ambao wamekuwa nao mara kwa mara wakija hapa, ushindi wanaopata lakini kwa mbinde kweli kweli. Ni takriban mwezi mmoja tangia Simba Sports Club akicheza mechi zake hapa tatu mfululizo, ikiwepo mchezo wa FA ambao walikutana na Dodoma Jiji katika hatua ya robo fainali ambapo wamemtoa katika dimba hili. Mchezo mgumu wa kibabe kweli kweli, na dimba hili limewapokea wakiwa vyema kabisa. Nini leo dakika 90 zitazungumza hapo ndani sifahamu. Global TV tuko mapema kabisa, tunahakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo kutoka hapa jijini Arusha. Hivi ndivyo ambavyo nje ya dimba mapema kabisa, kama ambavyo nimekuambia, mashabiki wapo wengi na wanaonekana wakiwa wana uchu kwenda kutazama mchezo huo hapo baadaye. Wanasimba wakiwa wanaitazama kombe la FA kama mtetezi kwa msimu huu 2025 2026 kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Upande wao matokeo si mazuri sana, kwa maana ukitazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, pengine macho na masikio, akili nyingi wataelekeza katika kombe la FA. Mashabiki nao watazungumza nini baada ya kuongozwa kwenye ligi kuu na mtani kwa alama 2? Mimi sifahamu ni nini tutazungumza nao, nao wao wanazungumza nini. Dimba hili kwao halijawasaliti. Upande wa Simba Sports Club naweza kusema kwamba si wakati mzuri sana kwao ambao wamekuwa nao mara kwa mara wakija hapa, ushindi wanaopata lakini kwa mbinde kweli kweli. Ni takriban mwezi mmoja tangia Simba Sports Club akicheza mechi zake hapa tatu mfululizo, ikiwepo mchezo wa FA ambao walikutana na Dodoma Jiji katika hatua ya robo fainali ambapo wamemtoa katika dimba hili. Mchezo mgumu wa kibabe kweli kweli, na dimba hili limewapokea wakiwa vyema kabisa. Nini leo dakika 90 zitazungumza hapo ndani sifahamu. Global TV tuko mapema kabisa, tunahakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo kutoka hapa jijini Arusha. Hivi ndivyo ambavyo nje ya dimba mapema kabisa, kama ambavyo nimekuambia, mashabiki wapo wengi na wanaonekana wakiwa wana uchu kwenda kutazama mchezo huo hapo baadaye. Wanasimba wakiwa wanaitazama kombe la FA kama mtetezi kwa msimu huu 2025 2026 kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Upande wao matokeo si mazuri sana, kwa maana ukitazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, pengine macho na masikio, akili nyingi wataelekeza katika kombe la FA. Mashabiki nao watazungumza nini baada ya kuongozwa kwenye ligi kuu na mtani kwa alama 2? Mimi sifahamu ni nini tutazungumza nao, nao wao wanazungumza nini. Cosma Constantino, CEO, presenter michezo, na hii ni Global TV. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.